Mtazamaji wangu, tuelekee mabondeni na katika eneo la Mara, wadau wa shirika la hifadhi ya Mara walisherehekea kwa furaha baada ya kutambuliwa kimataifa kwa juhudi zao za uhifadhi. Tuzo hiyo inatambua mradi wao wa usimamizi jumuishi unaolenga kuboresha afya ya mazingira, kubadilisha maeneo ya malisho na kuweka utaratibu wa malisho kwa jamii za wenyeji.
Women are the custodians of the environment, and the grant that we got today and the funding that we got today, we're sure it's going to help the women and continue running the projects that we have already in place. And it will really help us to target our goal.
We are trying to teach the Maasai or the pastoral community that it's not the cow, it's the how, because most of the time we've misunderstood the cow to be a destructive creature, whereas it's something that can take us to the future.
We expect this to change the land cover. We expect to improve biodiversity. We expect it to give profit to the community because we are going organic. Like we would like to reduce the kind of medicine that we use, a lot of vaccination.